Kuu taifa Kenya msimu mwaka 2023 mwaka 2024 yuko nyumbani Kariobangi Sharks akimwalika Chui, bingwa mara 12 ligi taifa la Kenya AFC Leopards, Nairobi na vile vile Kenya kwa jumla na hata mataifa jirani, kumjulia hali, kuweza kujua hali yake ikoje, na ndivyo inavyofanyika hapa ikiwa AFC Leopards. Lakini mbali na hayo, kikosi chake William Muluya almaarufu Kanu, mfumo wa 4-3-3. Bernard Jairo anarudi kikosini, kurushwa kwa shilingi ile kuweza kuamuliwa atakuwa anatoka upande gani kuelekea upande gani, nani itakuwa anakwenda kuanza mpira. Na wenyeji vile vile kikosi kilichoaminiwa na Thomas Trucha, mfumo wa 4-3-3 wakiwa na viungo wakabaji wawili Musa Undu. Hali ya anga iko shwari kweli kweli, jiji likiwa linachomoza, naye anapuliza kipenga kuashiria bismillah. Popote pale ulipo, assalamu alaikum kutoka jiji kuu la Nairobi, taifa la Kenya. Karibu sana ligi kuu taifa la Kenya. Yupo nyumbani Kariobangi Sharks akiwa na uzi mweupe juu chini na soksi za kijani. Yuko ugenini AFC Leopards Ingwe.
Mwalimu William Muluya Kanu
Casey wamejaribu kuanza kutoka nyuma, alimhakikishia Charles Onyango Mabululu kuwa akitoka kule pwani akirudi asahau kabisa kuweza kukaa benchi, na kama kweli alipofika kule Mombasa akaweza kupata goli lake la kwanza msimu huu. Shifaa au kupoa kwa haraka, leta cross nzuri na pita upande wa pili. Patrick Ngunyi anatafuta pa kuileta, leta cross. Oh! Keith Mbali na kwenda juu, kataka kufanya alichokifanya Eric Kapaito kule Machakos.
alimega uzuri Patrick Ngunyi, control yake ikawa bora zaidi, akamtafuta Keith Mbali kama anataka kupiga tikitaka hivi kumaliza kabisa.
Steve Biko Molo pembeni kwake Patrick Ngunyi anaileta ndani huko tena, Keith Mbali ananyimwa nafasi. Patrick Ngunyi anapita sana. Maswa pembeni huku, tafutwa lefta mrefu Randi Bakari unakwenda nje. Msimu jana kwa ametoa habari kuwa anakwenda. Hassan Beja sasa, Beja na kwenda juu ya mtambaa panya ule,
Touch yake ya mwisho akikusudia tu kuchip tu juu yake mlinda mlango ile Bernard Jairo.
lakini baada ya kukaa na Rais Dan Shikanda kaelewana, kabaki Victor Omune Ochami. Omune, nafasi ya wazi kabisa amepoteza Victor Omune Ochami, na anacheza kufanya mchezo wa soka unaleta watu pamoja. Mtu anatoka na mkewe, naileta ndani huko, cheza na kichwa Randi Bakari na babatiza. Mara nyingine Victor Omune Ochami anaipeleka juu kule kabisa.
Victor Omune anahitaji utulivu mkubwa katika eneo lile la 18. Iwapo atapata kitu Victor Omune, lazima awe ametulia tuli mithili ya maji mtungini. Victor Ochami Omune
Na juzi tu Geoffrey Onyango left scooter punch na kwenda nje.
alikimbilia uzuri Geoffrey Onyango lefta
Munyendo pembeni kwake Jafari anamtafuta kakake Azizi. Azizo kaka anaileta ndani, anaikaa uzuri Jairo, kini anachezewa madhambi
kaudaka pale, kazi nzuri alifanya Zizo kaka, akajaribu kupiga minus nzuri, akauendea mpira Bernard Jairo akaukosa mara ya kwanza, lakini akaupata kwa mara ya pili.
ama isivyo bahati. Naye Collins Omondi papo hapo anapuliza kipenga kwa sheria baina ya tano na zile tatu za ziada zimelala, akwenda mapumzikoni, ambaye ana magoli mawili msimu huu, umri wa miaka 20 tu. Vile vile ni kakake Vincent Wasambo Crucial ambaye yupo katika klabu ya Posta Rangers kule. Amekuwa ndani ya uzi wa Kariobangi Sharks akitokea akademia yao kabla ya kukomaa. Itakuwa naenda sambamba kabisa na Charles Onyango muhuni kutoka Ahero. Anaingia uzuri Hassan Beja, anaupisha Beja, anakwenda chini, anaamua nini kali zamani, ndio ni tuta Badala ya kunyaka mpira na akaamua moja kwa moja Collins Omondi kuwa ni miguu 12. Victor Omune! Victor Omune Ochami anatanguliza wanajeshi na kuwananua mashabiki wa Ingwe. Ndio Victor Omune Ochami akaamua kunyanyuka na kujitoa kimasomaso. Ndio aliifuata Bena Jairo, ndio aliona, lakini afanye nini jamani? Anaongozwa na Maxwell Otieno.
Ilikuwa ni makosa mlinda mlango Bernard Jairo, lakini penalti ya utulivu tu imekapigwa naye mchezaji Victor Omune Ochami.
Leta kwa uzuri Casey, anatuliza nafasi. Boniface Kweyu Munyendo, dakika mbili tu baadaye nilikwambia amenyoa huyu, kunyoa kwake sio bure, usimpe nafasi ya kunywa maji. Baada ya Victor Omune Ochami, Casey Odhiambo aliutuliza tu, Boniface Kweyu Munyendo akaja akadungilia msumari wa mwisho. Kama amefungua mlango Casey, basi ameingia Boniface Kweyu Munyendo.
Atakuwa anapanda zaidi tofauti na Steve Biko Molo kipindi cha kwanza, atakuwa anapanda na kumsaidia winga yule Patrick Ngunyi.
Shabiki hao wa AFC Leopards kwa hola furahia ushindi mpaka sasa. Nzuri, Julius Masaba Ma7 jaribu kuingia tena Ma7 na babatiza, anataka tuta, kataa kabisa.
Mikono yake Randi Bakari ulikuwa kwenye mwili, ukamgonga tu kwenye mbavu pale Randi Bakari.
Mpira ulikwenda kumpiga mbavu. Nyekundu hiyo, nyekundu inashuka kwake Okinda Sami ambaye ni mkufunzi au mwalimu wa walinda lango, baada ya majibizano yake kwake Pilato wa akiba. Golima kwake Wasambo, Tobo Suri kwake Fortune Moto Idi, jaribu kupiga pass, tackle from behind. Boniface Kweyu Munyendo anatafutwa naye anakula njano, anamshika tu Kevin Luke Otiala Firi naye anakula njano pia. Hapa ndipo unapokosa makini ya kuweza kujituliza, huenda ukala nyekundu ya mapema,
Kevin Luke Thirio Tiala namshika jezi tu pale Jafari Owiti
na timu kwa jumla FC Leopards kuendelea kufanya mazuri, maana ilikuwa watu washawakatia tamaa mapema. Geoffrey Onyango lefta anachezewa madhambi, anakwenda chini. Randi Bakari itakuwa anaingia kwenye buku lake Collins Omondi. Rias mwisho kwake Patrick Ngunyi, katikati kwake Isaac Wasambo, jaribu kutuliza wapi, anamzikia Luke Namanda, nguvu mpya, yupo chini, asukumana hapa na pale, naitwa na Collins Omondi. Njano inatoka kwake Isaac Wasambo, njano inatoka kwake Randi Bakari ambaye alikuwa na njano, anakula nyekundu. Tofauti ya dakika 5 alikula njano dakika 87, amekula njano dakika ya 93. Anaambua Kakoge
alikontrol uzuri, lakini akacheza madhambi pale Isaac Otieno Wasambo. Baada ya hapo kukatokea purukushani pale, akajaribu kutuliza mambo tu Randi Bakari na nahodha wake Kesi Odhiambo. Mwisho wa siku alipata njano Isaac Wasambo, lakini akala njano ya pili Randi Bakari.
wanataka umalizike. Na wakati huo huo Collins Omondi, licha ya Casey kukaa chini eti kama ameumia, anasema basi sawa, wacha nimalize.
Ushindi huu unapatikana. Inatamatika magoli 2 kwa AFC Leopards, Kariobangi Sharks 0. Niite beka za kupitika Ali Salim. Till next time, goodbye.